Klabu ya Polisi Tanzania hadi hivi sasa ndiyo klabu ambayo inashika nafasi ya 16 kwa maana ya mwisho katika msimamo wa ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League, wakiwa na alama zao 19 baada ya kucheza michezo 26. Nafasi yao katika kusalia kwenye ligi ya Premier ni ya mabonde na milima, si ndio? Kutokana na namna ambavyo kila timu ilikuwa inapambana kwa ajili ya kuweza kupata uwiano wa kupata matokeo katika ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League. Sportbox imefanya mazungumzo maalum na kocha mkuu wa klabu ya Polisi Tanzania Papa Mwinyi Zahera Mutu ya hela nyingi, ili kufahamu pengine uainisho wa mikakati ambayo yeye ameiweka kwa ajili ya kuhakikisha anainusuru klabu ya Polisi Tanzania kusalia kwenye ligi ama kucheza playoff ya kushuka na kusalia kwenye ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League.
Bo, mikakato ni kusema kama wachezaji na benchi ya ufundi wao wako na ile mentality ya kuwa positive. Wanajua kama nani mpia ni kitu kenye hakiwezi kufanyika kwa hesabu. Mpira unachezeka uwanjani, na wakati mpira unachezeka uwanjani, okay, inakuwa ni kusema kama leo hii kuna pointi 12 yenyewe inagawanywa kwa matimu zote. Okay, na kuna matimu yenyewe kuna pointi 6, kuna pointi 7, pointi 8, na wakati ile matimu iko na pointi hii, donc yoyote inaweza katokea. Hatuwezi kusema leo tunaisha shuka daraja au kuna wengine hata mwenyewe kuna pointi 29 leo anaweza akashuka daraja. Anaweza akashuka daraja sababu gani? Sababu unaweza kuwa na pointi 29 na ukacheza playoff. Na playoff ukafungwa na unakashuka daraja. Donc kwa siku ya leo kuna timu karibu 6 7 yenye 6 7 mem kwanza hata 8 yenyewe ya kuwa na uhakika wa kubaki ligi kuu. Na kuwa na pointi 28, 27 sio kwa guarantee. Haina guarantee yoyote ya kusema timu itashuka daraja. Na kwa kufuatana na hiyo na ile kufuatana na swali yako, jibu ni ile. Wakati kuna pointi 12 ya kugawanya na ya kuwa nani mwenyewe tutacheza kusema kama hapa leo tukacheza hata tukawina hakuna chochote kitafanyika. No, si hatuna ile mentality, tuko positive na tunaamini kama tutapambana mpaka mwisho kwa ajili ya kubakia ligi kuu.
Kocha, tayari umekuwa mzoefu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, umeichukua Polisi ni muda sasa, lakini bado haijawa na yale matokeo mazuri. Pengine ni kitu gani ambacho umekibaini kwenye timu ya Polisi ambacho kinashindwa kudeliver matokeo ya moja kwa moja, kwa maana kusipata alama tatu muhimu?
Bo, unajua kwanza jinsi unasumulizia pale, ukiangalia tunacheza mechi karibu, tuna hesabu ya mechi karibu 7, na mechi ile 7 hatuwezi fungwa. Hatuwezi fungwa mechi 7 na uhakika, na ilionekana uwanjani na ikaonekana kwa watu wote. Na ule uhakika pointi mechi 7 ilikuwa karibu, tunaweza kusema iko pointi karibu, kuna pointi karibu 10 pale, 9 au 10 ndiyo tulipaswa kupata, na ila kulikuwa mavitu iliyofanyika uwanjani yenye haipaswi kufanyika mpira katika nani, katika sheria ya mpira. Okay? Na kwa hiyo nadhani kama hatungekuwa fasi tuko hapa leo kufuatana na ile nani ilitokea katika uwanjani. Siwezi sema mambo mingi sababu watasema oh, Zahera anasema hivi, Zahera anasema, ila watu wengi waliona, watu Azam wenyewe walituambia mambo mingi, mambo mingi. Na kwa hiyo basi kufuatana na swali yako, nadhani kama leo hii na ile mechi 7 tulihesabia kabisa yenyewe matokeo haingekuwa ile ilikuwa siku mechi iliyochezeka
Na pengine sasa coach, gap la alama 7 kati yako wewe na mtu ambaye yupo kwenye eneo la kucheza michezo ya playoff, kwa maana wewe una alama 19, lakini ambaye yuko kwenye nafasi ya playoff ana alama 26.
na timu haingekuwa pale.
Ni kwa namna gani hili linakupa nguvu ya kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba unabakia kwenye ligi kuu msimu ujao?
Naisha natoka kukuambia hii swali unaniuliza ya tatu, ndio ya kwanza, kitu gani nitafanya? Sisi tunaendelea kufanya mazoezi, tunaendelea kuamini, na tukaangalia na mechi tunatoka kucheza mbili hii ya mwisho. Hii kitu nataka kukuambia ya pili, nadhani kama matokeo yangekuwa hivi. Unasikia?
Ndio.
Ungekuwa kabisa mambo ifanyike jinsi mpira unapaswa kufanyika, matokeo ingekuwa hivi, haingekuwa hivi na hatungefungwa. Okay? Na sasa kufuatana na ile kazi tunaendelea kufanya kazi vile vile. Mechi mbili tunatoka kucheza, tulionyesha kabisa kama tuna uwezo na tuna uwezo wa kufanya mambo mazuri na tuna uwezo wa kuingiza magoli. Okay? Hata kama tunafungwa magoli, tuna uwezo vile vile wa kuingiza magoli. Ila nani ilikuwa namna nyingine, mambo iliyopita uwanjani namna nyingine. Na kwa hiyo tukaangalia nani, ukiangalia kufuatana na swali yako, hakuna kitu tutafanya kia zaidi tu kunafanya wakati huu. Kikubwa ni nini? Kutengeneza morale ya wachezaji, mental ya wachezaji kwa kucheza mechi mbili tunatoka kucheza, tunaonesha kama tuko na uwezo. Na hii ndio tutatumia vile vile kwa jinsi ya hii unasema pointi 6, pointi 7, wale wenyewe yuko mbele kwa kupiga pambania playoff. Si hatuhesabu wale watu wa pointi 6 7. Sisi tunahesabu hata mwenyewe kuna pointi 8 tunamhesabu. Hata mwenyewe kuna pointi 9. Kuna matimu ilifanya mechi 13 hapa nalihesabia. 13 walifungwa kama mara 10 wakafanya draw 3 tu. Sasa sababu gani hawezi kufungwa mechi 5 inabaki 4 yote inabaki na wakafungwa mechi 4 akabaki na sita wili? Inawezekana. Inawezekana.
Na pengine kocha, kwa kumalizia, ikitokea hatuombei, lakini ikitokea Polisi ameshuka daraja, uko tayari kushuka nayo kuipambania kuipandisha?
Haiwezi tokea. Ikatokea wewe, mimi sina ile akili ya ikatokea. Unasikia? Mimi kichwa yangu haitatokea.
Ndio.
Sasa usinipatie swali ya kama itatokea. Nikaenda kwa ngambo yako ya kusema kama itatokea, donge imani yangu haiko tena 100%. Na mie najua kama maisha siwezi fanya kitu nianze kufanya biashara kusema ikatokea kama sikupata wateja. No, ikatokea kama sikupata, naenda kuomba Vodacom, naenda Airtel, naenda nani Tigo kutafuta kazi, kisha nakuwa naenda na CV yangu kule Tigo, Vodacom, ikatokea kama hawakunipatia kazi nitafanyaje? Hawezi pata kazi. Unasikia?
Ndio.
Ikatokea kama nikafanya hii biashara siwezi fanikiwa, saa nyingine hakutakuwa wateja, hauwezi pata wateja. Mimi naenda na 100%, sina ile ya mawazo ya kusema itatokea. Na swali yako siwezi kujibu sababu mimi sina ile mambo ya kuwazia ikatokea.
Tumalizie na hili kocha. Unaitazama ligi ya Tanzania ni ligi ya aina gani mpaka sasa?
Bo, ligi ya Tanzania, ligi ya Tanzania inakuwa nzuri sana. Ligi inakuwa ushindi, upambano, kupambana. Okay, matimu inakuwa inapambana sana. Matimu inapambana sana kwa jinsi Azam na Federation walifanya kazi nzuri kwa kupata namna moja ya makubaliano kwa jinsi ya Azam afanye nani, azamilie nani ligi. Na kwa hiyo matimu inakuwa na namna ya kusafiri vizuri, ya mishahara ya wachezaji kufika wa muda na wakati, unasikia. Kwa hiyo ligi jinsi inakuwa ngumu, inakuwa ligi nzuri, kuna mavitu kidogo kidogo inafaa iboreshewe sasa, jinsi South Africa wanafanya kwa kuendesha ma match, kwa kuendesha ma competition, jinsi South Africa iko, Morocco, Misri, nikwambie nchi gani tena, Misri, Morocco pale sasa ile kupambana kwa ya ile halali vizuri pale itakuwa tena zaidi vizuri sana.
Mimi nikushukuru sana kocha na nikutakia maandalizi mema pia kwenye timu ya Polisi, lakini pia asubuhi njema.
Nakushukuru sana, asante.
Mwalimu wa soka Papa Mwinyi Zahera akifanya mazungumzo maalum na Sportbox. Umesikia akiainisha hapo kuhusiana na jitihada ambazo yeye anaziweka kwa ajili ya kuhakikisha Polisi Tanzania wafunga butu wanasalia kunako ligi ya Premier msimu ujao.